Kati ya Kibirizi na Kivuko ni bandari kuu, kitovu cha uchumi wa wakazi wa mkoa huu. Bidhaa zinaingia, bidhaa zinatoka na maisha yanakwenda. MV Liemba sawa na bandari kuu zaidi, imebeba historia ya kipekee mkoa huu na zama za ukoloni. Inawaunganisha Kigoma, Rukwa na Katavi, lakini Zambia na DR Congo pia ikibadili na kusafirisha mizigo. Hapa ni reli ya kati, reli ya kihistoria kwa abiria na mizigo, mbali wa zaidi ya kilomita 1200 mpaka mwisho wa reli. Karibu sana katika mchezo ambao unazikutanisha timu ambazo zimetoka kupoteza. Wametoka jijini Mbeya Mashujaa wakipoteza kwa kichapo cha mabao 2-1, lakini Kagera Sugar wametoka pale Bukombe na kupoteza mchezo kwa kichapo cha mabao 6-2. Ndivyo ilianza safari ya dakika 90 za mchezo kati ya wenyeji Mashujaa na wageni Kagera Sugar. Walijikokota na kujongea katika pitch ama katika eneo la kucheza ndani ya uwanja huu wa Lake Tanganyika hapa Kigoma. Ikawa ni fair play kutakiana kila la heri, lakini pia kusisitiza kwamba tunakuja kucheza mchezo huu kwa upendo. Je, mabadiliko haya yanatosha kufanya lolote mbele ya Kagera Sugar? Tusubiri na kuona kwa furaha, lakini si uadui. Wakakubaliana nani atokee upande upi wa uwanja na apeleke wapi lakini Mwaterema, Ndemla na Kambenga wako bench na walianza dhidi ya Geita Gold. Huyu hapa Amani Josia, kocha wa Mashujaa. Makaseja yupo nyumbani, ni ndani ya uwanja wa Lake Tanganyika ulio Ujiji. Na ndivyo ilivyoanza safari ya dakika 45 za kwanza, wakifanya majaribio kadha wa kadha ambayo yakuzaa matunda. Wakati huo Mashujaa, Crispin Ngushi alitengeneza balaa hili, lakini wakafanya hivyo pia Kagera Sugar wakatengeneza mazingira ambayo baadaye yalikuja kuwalipa. Kutokea hapa likashuhudiwa bao la kwanza katika mchezo kupitia kwa mshambuliaji Mudathir Said akiweka mbele Kagera Sugar, na akaenda kucelebrate kwa mtindo wa aina yake, akakoki shaba kisha akajipiga akaenda chini. Ikawa ni room kwa Mashujaa kutafakari nini cha kufanya. Said Naushad alipagawa akapagawa tena. Kipindi cha pili Mishamo Daud Michael alikuja kuleta majaribu kadha wa kadha, aliingia kuchukua nafasi ya Muhagama, alikwenda kulevel scoreboard kutokea hapa, mpira ambao uligusa mwamba juu pale ukitokea katika mikono ya golikipa. Ikawa ni fursa nzuri kwa Mishamo Daud Michael kufanya kile alichostahili kukifanya kulingana na namna ambavyo aliaminiwa. Akaruhusu bao Adam Oseja Adam, ikapikwa tena nyingine hii, lakini akaifuta. Bado ilikuwa ni fursa nyingine ya kuendelea kujiweka sawa, na hapa ilikuwa ni wakati wa Harun Evod Lyawatwa akaiandikia bao la pili Mashujaa. Mashabiki wakawa na furaha kubwa mno, na ndivyo ambavyo ilikuwa, mabao matatu yakishuhudiwa, mabao mawili ya Mashujaa na moja la Kagera Sugar. Safari ikaishia hapo. Asante sana Kigoma. Dakika 90 timilifu, Mashujaa mabao mawili, Kagera Sugar mabao mawili, mchezo wa ligi kuu ya NBC 2026-27 ukiwa nami Gwa Lugano Mwaka Lobo.